Mungu, na itika wito wako, umenijua mimi hata kabla sijaumbwa, kabla sijazaliwa mimi, wewe ulinitakasa.
Tukumbushe walau safari yako ilikuwaje hadi kufika Radio Vatican, kwani Padre Chesco pia mlikuwa naye huko, ilikuwaje mpaka Waswahili nyinyi na kama ambavyo unajiita mtoto wa mkulima kusikika katika idhaa ya Kiswahili ya Radio Vatican?
Kwa kweli kati ya watu waliovuruga mipango yangu ya maisha kwa sababu mimi nilipotoka huku nilikuwa na msingi mzuri wa maandiko matakatifu kutoka Uruseminari, kutoka St.
Ndio.
Peter's Morogoro, kutoka Ntungamo. Nilikuwa na msingi mzuri wa maandiko matakatifu na nilidhani kwamba nitaendeleza kipaji hicho cha maandiko matakatifu, lakini ndoto hiyo ilikuja kuvurugwa na wakati wa mchakato wa kumtangaza mwenye heri Josephine Bakhita wa Canossa.
Ndio.
Sasa tukaletewa documentary ya kutafsiri kutoka lugha ya Kiitalia na Kiingereza kuiweka katika mfumo wa lugha ya Kiswahili. Tulipomaliza kazi hiyo, ndio milango ya karama na mapaji haya ya utangazaji ikafunguka, nikajikuta niko kwenye magorofa ya wazungu pale Radio Vatikani. Na hiyo kazi ya kutafsiri hiyo filamu ya Mtakatifu Josephine Bakhita tulifanya mimi na Padre Chesco Peter Msaga. Kwa hiyo na ndio tulioanzisha tulipoendeleza na kuimarisha programu ya Kiswahili Radio Vatikani.
Na safari yako ilikuwaje pale Radio Vatican kwa kipindi chote ambacho ulihudumu? Kwani baada ulisema baada ya kupata uzoefu kidogo ndipo ambapo pia ulikuja kuwashirikisha na shirikani huku juu ya uanzishwaji wa kituo cha Radio Mwangaza. Safari yako kule Vatican ilikuwaje?
Kwa kweli ni safari ambayo ilikuwa ni ya kujifunza, kwa sababu tulijifunza kazini, kwa sababu tulikuwa hatujaenda, yani ilikuwa ni amachua, ni kazi ambayo ilikuwa mtu anaifanya tu hivi hivi.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kutafsiri document na kumaliza theology, taalimungu pale Angelicum, nilihisi kwamba kulikuwa kuna haja sasa kwenda kusomea hii kazi, kupata ujuzi na maarifa ya kuweza kufanya kazi hii kwa kitaaluma zaidi. Kwa hiyo nikamwomba mkuu wangu wa seminari, Gambera wa seminari, ili niweze kuchukua mkondo huo wa mawasiliano. Kumbe Redio Mwangaza imekuja kuzinduliwa baada ya sisi kumaliza Padre Chesco Peter Msaga kumaliza Gregorian, chuo kikuu cha kipapa cha Gregorian, na mimi kumaliza chuo kikuu cha kipapa cha Salesianum. Kwa hiyo ndio wakatuunganisha pamoja, ndio tukawa tumeanzisha kituo cha redio Mwangaza FM Dodoma.
Huenda wengi walikuwa na maswali, mapadri hawa wa Kiswahili wanapataje hiyo nafasi ya kufika Radio Vatican na kutumegea na kutushirikisha mambo mazuri kutoka huko Roma?
Kwa kweli kwa idhaa ya Kiswahili ya Radio Vatikani ni sisi wafanyakazi wa idhaa tunaofanya kazi hiyo ya kutafsiri walau kwa muhtasari zile nyaraka mbalimbali zinazotolewa na Baba Mtakatifu, zinazotolewa na Sekretarieti Kuu ya Vatikani, zinazotolewa pia na mabaraza mbalimbali ya maaskofu Katoliki.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni sehemu na dhamana ya wajibu wetu wa kitume hapo Radio Vatican.
Ndio. Na walau kwa ufupi tu, mapadri ambao wanakuwa masomoni huko katika vyuo mbalimbali, huwa mnawashirikisha na kuwaomba ama huwa mnaekaga utaratibu upi na wao walau kuja kufanya chochote kitu kwa ajili ya utume huo?
Kwa kweli kuna Unajua ni kazi ngumu ukiunganisha masomo, ukiunganisha pia na shughuli za kiparokia wanazokuwa nazo wakati mwingine, na ukiweka pia hii kazi ya redio inakuwa sio rahisi sana.
Ndio. Ndio. Mm.
Lakini kuna baadhi ya mapadri ambao wamekuwa wakishirikiana nasi kwa ajili ya kuandaa program, kuandaa vipindi.
Mm.
Hao walikuwepo akina Padri Mosha, Joseph Mosha, akina Padri Bahitwa William kutoka jimbo la Musoma, akina Padri Pasco Ihondo,
Mm. Mm. Ihondo. Mm.
wako wengi.
Mm.
Usisahau pia akina Baba Askofu Mfumbusa naye pia alikuwa Radio Vatican wakati fulani, akina Padri Matumaini nao wamepitia huko huko.
Ndio.
Kwa hiyo tuseme basi kuna baadhi ya mapadri ambao tunashirikiana nao kwa karibu zaidi kwa ajili ya tafakari ya neno la Mungu, na hawa ambao wanapelekwa kwa ajili ya mawasiliano basi mara nyingi tunawashirikisha.
Mm. Mm.
Mpango huo umevurugwa tu na corona, baada ya kwamba kila kitu kilisitishwa kutokana na maambukizi yale, lakini watu waliokuwa wanasomea mambo ya mawasiliano walikuwa tunawashirikisha vizuri zaidi.
Ndio. Mm. Mm. Radio Vatican, idhaa hii ya Kiswahili ilianzishwa tarehe 27 Septemba mwaka 1992. Mwaka 2022 mlisherehekea miaka 30 kwa kuanzishwa kwake. Wewe ukiwa na mchango mkubwa pia hapo. Hayo tutazungumza pia hapo mbele. Unazungumziaje miaka hii 30 ya idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Vatican?
Kwa kweli kumekuwepo na mabadiliko makubwa, kwanza ya muda wa matangazo kutoka dakika 3 kwa wiki mpaka dakika 30 ni maendeleo makubwa katika kipindi cha miaka 30, kwa sababu sasa hivi tuko sawa na programu nyingine zote zinazorusha matangazo yake Radio Vatican.
Ndio. Ndio. Mm.
Alafu pia kumekuwepo na maboresho makubwa ya rasilimali watu. Wengi tulikuwa ni watu wa kujitolea katika kipindi cha miaka mirefu, miaka mingi, lakini baadaye tukapata ajira za kudumu. Kwa hiyo hilo nalo ni tukio la kumshukuru Mwenyezi Mungu, na kwamba pia tumekuwepo na ushirikiano mkubwa na redio za majimbo Kenya, Tanzania na sehemu nyingine ambazo wanazosikiliza Radio Vatican kwa lugha ya Kiswahili.
Mm.
Lakini cha kumshukuru Mwenyezi Mungu zaidi ni Radio Maria ambao wanatuunganisha na kutuwezesha kuweza kusikika katika masafa ya FM ukilinganisha na masafa ya shortwave, masafa marefu tunayorusha matangazo yetu kwa njia ya Radio Vatican.
Mm. Kumekuwa kuna swali moja ambalo kwa namna moja ama nyingine watu wamekuwa wakitaka kudodosa kufahamu. Padre Richard Mjigwa na timu yake Radio Vatican wanakuwa na taarifa za uteuzi wa maaskofu. Kwa nini hizi taarifa huwa tunazisikia Radio Maria saa 7 mchana na si muda mwingine wote? Je, ni Vatican wanaamua iwe hivyo ama ni utaratibu ambao wao wameuratibisha wenyewe?
Kwa kawaida habari hizi zinatolewa kwa mwelekeo wa sasa hivi nusu saa kabla, na zinakuwa zimezuiliwa, tunasema embargoed kwa lugha ya kitaalamu, kwamba zitaruhusiwa kurushwa kuanzia saa 6.
Ndio. Mm.
Na ukiangalia tofauti ya masaa wakati wa kipindi cha kiangazi tofauti ni saa 1.
Ndio.
Kwa hiyo kama ni saa 6 kwa saa za Ulaya, Tanzania itakuwa ni saa 7 kwa saa za Afrika Mashariki.
Ndio.
Kama ni kipindi cha baridi kama wakati huu, kama ni saa 6 kwa saa za Ulaya, kwa Tanzania au Afrika Mashariki itakuwa ni saa 8. Kwa hiyo unakuta kwamba ndio muda ambao hizo taarifa za uteuzi zinaruhusiwa kutoka.
Mm.
Kwa hiyo ni utaratibu wa Sekretarieti Kuu ya Vatican kwamba taarifa hizo zitoke baada ya kutangazwa
Ndio.
na Vatican, na Vatican inatangaza kwa kutumia Radio Vatican.
Ndio. Swali ambalo wengi huwa wanajiuliza na wanasema Padre Richard Mjigwa ni padri ambaye amekuja kubadilisha mtazamo huu ambao ulikuwa unaonekana tofauti baada ya kuanza kusikia habari ya Vatican kwa lugha ya Kiswahili, tena ya mtu ambaye anaisherehesha hiyo habari hata kufanya wengine wakapata kuvutiwa na saa 7 kutegea sikio Radio Maria pamoja na redio nyingine washirika kupata kusikia habari mbalimbali za kanisa kupitia lugha ya Kiswahili. Kwanza wewe ulipoanza kupata mrejesho wa watu wanaosikiliza taarifa hizi kwa lugha ya Kiswahili kutoka huko nyumbani, ulijisikiaje?
Kwa kweli inafurahisha na inanitia moyo kwa sababu ni kazi ngumu, ni kazi inayohitaji sadaka.
Ndio.
Kutokana na mrejesho huo najikuta kwamba hata mimi ninajitoa kisawasawa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile habari nyeti, zile habari muhimu zinawafikia Watanzania kwa wakati muafaka.
Ndio.
Na kutokana na jitihada hizo na majitoleo kama hayo, Baba Mtakatifu Francisco akaziona jitihada hizo na kunitunuku nishani ya Kipapa Pro Pontefice kwa ajili ya huduma hiyo ya redio, kwa ajili ya huduma kwa watu wa Mungu kwa njia ya Radio Vatican.
Kwanza ulipokeaje? Sisi kutokana na kukua kwa teknolojia tulipata kushuhudia zile picha na ulikuwa ni mtu mwenye tabasamu usoni baada ya kupokea hiyo nishani, na kwa nilivyofuatilia nikaambiwa hii nishani inatolewa kwa mapadri lakini pia kwa masista ambao wamefanya kitu fulani kwa kanisa lakini pia kwa taifa la Mungu. Kwako ilikufikia na unaweza kutushirikisha ilikuwa ina chachu kiasi gani kwa utume ambao umeufanya?
Kwa kweli sikutegemea wala sikutarajia, ni sehemu ya maisha yangu, yani kujitoa na kujisadaka kwa ajili ya kuandaa na kutangaza ni sehemu ya vinasaba vya maisha yangu, wala sikuona kwamba ni kitu cha kujivunia sana.
Ndio. Ndio.
Yani maisha yangu yote ni kwa ajili ya redio.
Ndio.
Ninaingia saa 12:30, ninatoka saa 11 au saa 12 kama mambo yakiwa yamechacha siku hiyo. Kwa hiyo kumbe kuna watu walikuwa wanayaangalia hayo majitoleo, na baadaye ndio Baba Mtakatifu akanitunuku hiyo nishani Pro Pontefice et Ecclesia kwa ajili ya huduma kwa Baba Mtakatifu na kwa ajili ya kanisa la Mungu.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu inakusaidia kutambua kwamba hayo unayoyafanya si tu kwa ajili yako, lakini pia kuna watu wengine wanathamini mchango wako, wana mshukuru Mwenyezi Mungu kwa karama na mapaji mbalimbali ambayo amekukirimia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hayo unayoyafanya si kwa ajili yako peke yako, bali ni kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya ujenzi wa ufalme wa Mungu unaosimikwa katika haki, amani, upendo na mshikamano.
Mm.
Kwa hiyo kwa kweli naweza kusema kwamba ni kilele cha huduma yangu kama mwandishi wa habari
Mm. Mm.
katika fani hii ya mawasiliano ya jamii.
Kwa kuwa leo tumepata bahati ya kuwa nawe, ninatamani sana mtazamaji wangu apate kuona leo mbashara kabisa kama ambavyo anasikiaga kwa redio, walau chombezo ya ule muhtasari wa habari ambao huwa unaofanya kule Radio Vatican, walau leo mtazamaji wangu apate kuona namna ambavyo kwa ufupi tu namna ambavyo huwa unatuhabarisha habari hizo kutoka mataifa ya mbali kwa lugha ya Kiswahili. Karibu sana.
Kwa kweli unajua ukiwa kwenye kiboksi kile unajiundia ajira yako.
Ndio.
Yaani unakuwa na wasikilizaji wako ambao unadhani kwamba wanakusikiliza hata kama hujui nani anayekusikiliza. Kwa hiyo kutoka studio za Radio Vatican kama kawa, ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.
Na Kwa miaka kadhaa nimekuwa nikihudumu katika kitengo idara ya matangazo hapa Radio Maria Tanzania, na saa 7 tumekuwa tukihakikisha habari hii kutoka Radio Vatican inachapishwa hapo. Mwishoni unapowashukuru wasikilizaji na kile kibwagizo, asante sana kwa matangazo yetu. Hata watoto huko nyumbani sasa wamekuwa wameshashika hiyo, wakisikia tu hapo wanafahamu kabisa kwamba Padre Richard Mjigwa anahitimisha habari hii. Nikupongeze sana Padri na nikupe kongole kwa juhudi na jitihada ambazo umezifanya katika tasnia hii ya habari, lakini pia kwa ujumla kupitia chombo hiki cha kanisa. Kwa ufupi labda utushirikishe, unazungumziaje ukuaji wa swala hili la mawasiliano hasa vyombo hivi vya habari vya kanisa hapa kwetu nchini Tanzania?
Kwa kweli kumekuwepo tangu mwaka 2000 kumekuwepo na mabadiliko makubwa sana ya tasnia ya mawasiliano, hasa kwa upande wa kanisa, sio tu upande wa kanisa basi upande wa Tanzania katika ujumla wake. Redio za kanisa zilikuwa tunasikia Redio Tumaini, lakini sasa hivi karibia majimbo mengi yana redio za majimbo, na pia kuna majukwaa pia ya mawasiliano.
Ndio.
Kumbe tunaweza kusema kwamba bado tunawiwa kuwekeza katika vyombo vya mawasiliano ya jamii katika ujumla wake, badala ya kutawanyika kama mvua za El Nino, mvua za nini. Tunapaswa kushikamana na kuunda chombo ambacho kitakuwa na nguvu zaidi ya kuweza kutangaza na kufikisha habari njema ya wokovu sehemu mbalimbali za Tanzania, kuliko hali ilivyo sasa hivi ya kwamba jimbo fulani lina redio yake inaishia tu pale pale kwenye mipaka ya jimbo. Kwa hiyo tuwekeze katika chombo ambacho kitatusaidia kurusha matangazo kwa hadhira kubwa zaidi ya Watanzania, ili watu waweze kufaidika na huduma hiyo, kwa sababu mtazamo wa sasa hivi ni kuunganisha, sio kujitenga, ni kuunda chombo, sio kujiundia chombo.
Ndio.
Hiyo ndio falsafa ambayo inaendelea kujiongeza hata kwenye mashirika makubwa. Kumbe ninachoshauri, ninachotamani kuona ni kwamba Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania lituunganishe tuweze kuwa na chombo kimoja chenye nguvu kitakachowafikia watu wa Mungu sehemu mbalimbali za Tanzania.
Ndio. Na walau kwa ufupi baba, unazungumziaje utume wa Radio Maria? Umekuwa huko nje, lakini pia mara kadhaa tumekuwa tukishirikiana hapa na pale, lakini pia tunashukuru Mungu tumefika paka jimboni kwako sasa, na sijui kama taarifa hizo walikupatia kwamba tunakusikia huko nyumbani tangu miaka hiyo.
Kwa kweli kati ya vyombo ambavyo vinafanya vizuri kwa upande wa redio ni Radio Maria Tanzania. Ni chombo ambacho katika miaka ya hivi karibuni kimeweza kurusha matangazo yake sehemu mbalimbali ya Tanzania, na sasa hivi kimefika hata jimbo Katoliki la Musoma. Kwa hiyo haya ninayoyazungumza watayapata mubashara kutoka Radio Maria Dar es Salaam, sauti ya Kikristo nyumbani kwako.
Ndio. Ndio. Kikristo nyumbani. Ndio.
Kumbe kwa kweli Radio Maria imefanya kazi kubwa na imesaidia pia kuhabarisha watu wa Mungu matukio makubwa yanayoendelea kitaifa hapa Tanzania. Kumbe ninawashauri wale wanaoendelea kuwekeza, kuchangia kapu la mama, kuchangia kuimarisha Radio Maria, basi wafanye hivyo, kwa sababu matokeo ya kazi hii, matokeo ya ushirikiano huo tunayaona kwa mafanikio yanayoendelea kujionyesha kupitia Radio Maria Tanzania.
Ndio.
Tukiwa tunaelekea ukingoni, baba, unamzungumziaje Padri Thomas Namwaga, Mama Janet Thabita pamoja na Padri Chesco Msaga ambao umekuwa nao katika idhaa hii ya Kiswahili mkianzia mwanzo kabisa?
Kwa kweli ni watu muhimu sana ambao wameacha kumbukumbu hai katika kukuza lugha ya Kiswahili.
Ndio. Ndio.
Kumbuka kwamba Padri Thomas Namwaga apate rehema kwa Mungu, apumzike kwa amani.
Amina.
Alikuwa ni mwalimu, kwa hiyo alijitoa kwa ajili ya kukiimarisha Kiswahili pale Radio Vatican.
Ndio.
Mama Janet Mhela alijitahidi sana kukiendeleza. Padri Chesco Msaga kama mwasisi, basi tulikuwa wote, hata pamoja na Mama Tabita Mhela ni kati ya wale watu ambao wameikuza idhaa ya Kiswahili ya Radio Vatican kwa miaka mingi.
Ndio. Ni kweli kwamba unafuatilia mambo mengi yanayoendelea huku nyumbani, kwani watu wanashangaa Padri Mjigwa anatoa wapi haya maneno ambayo anayatumia kwenye habari zake za kila siku. Padri anafuatilia sana vyombo vya habari vya nyumbani, ama padri nani anamtumia mambo haya hata kutuhabarisha kwa namna hii?
Kwa kweli ukiwa katika tasnia ya mawasiliano lazima ujiruhusu kujiongeza kila siku.
Ndio.
Nina magrupu mengi ya WhatsApp na hawa wananitumia habari mbalimbali.
Ndio.
Ninaingia kwenye mitandao ya kama kuna habari ambayo ninahitaji basi ninazama huko.
Ndio.
Kumbe hata mimi kila siku ninajiongeza ili kuweza kuendana na nyakati, kwa kusoma alama za nyakati, kwa sababu vinginevyo utajikuta kwamba Kiswahili chako kimepitwa na wakati, na Kiswahili kama lugha kinakuwa na kuongezeka, ni biashara ambayo inauzika siku kwa siku.
Ndio. Ndio. Hongera sana. Mara kadhaa nakuona kwenye makundi sogozi ukitushirikisha linki za kutoka Vatican kuhakikisha pia hatupitwi, hata wale ambao kwa namna moja ama nyingine wanakosa kusikiliza redio basi wapate kupitia katika tovuti yenu. Hongera sana Padri. Tumegee sasa walau kwa ufupi, ni miaka 25. Miaka 25 ya daraja takatifu ya upadri. Jubilei, jubilei maana yake nini? Jubilei maana yake shangwe. Unazungumziaje miaka hii 25 ya utume na daraja hili ambalo ulilipata miaka hiyo?
Kwa kweli nampenda kumwimbia Mwenyezi Mungu tenzi wa sifa na shukurani kwa miaka 60 ya kuzaliwa na miaka 25 ya daraja takatifu ya upadre.
Ndio.
Kwa huruma na upendo wake ameniokota mimi kutoka katika familia ya wakulima na kunipandisha kwenye magorofa ya wazungu. Kwa kweli ni jambo la kushangaza, lakini ndiyo neema ya Mwenyezi Mungu inavyotenda kazi yake. Ninamshukuru kwa yote aliyoniwezesha, lakini zaidi kwa kujenga mahusiano na mafungamano na watu wa marika mbalimbali ambao wamenisaidia kuweza kutekeleza dhamana na utume wangu kwa ari na moyo mkuu, pasi ya kukata tamaa, hata pale ambapo ilionekana kwamba nimekosa nguvu, lakini kwa sala na maombezi ya watu wa Mungu, kwa misaada ya rasilimali fedha na ushauri, wameweza kuninyanyua, na hadi leo hii ninamwimbia Mwenyezi Mungu utenzi huu wa shukurani, utenzi wa sifa na kumwomba toba na msamaha wa dhambi kwa yale mapungufu yaliyojitokeza katika kipindi cha miaka 25. Basi anijalie neema na baraka niweze kudumu katika huduma hii mpaka pale nitakapofunga pazia la maisha hapa na kuambiwa, ndugu, kwa heri, tutaonana paradiso.
Hongera sana Padri kwa jubilei hii ya miaka 25. Hongera kwa utume ambao umeufanya sehemu mbalimbali ulizopita. Hongera kwa mengi ambayo umeyafanya. Hongera kwa kumbukumbu na chachu pia ambazo umetupatia, na tumefurahi kwamba upo hapa leo umekuja kutusalimu, na tunakutakia heri pia utakapoenda kufanya misa ya shukrani huko nyumbani.
Mambo mawili ya mwisho. Mosi, una ushauri gani kwa wazazi, walezi na jamii kuhusu mito hasa katika familia?
Familia ni kanisa dogo la nyumbani, shule ya utakatifu, haki na amani, mahali pa kukuza na kulea miito. Kumbe wazazi wasaidie kuchochea na kukoleza miito mbalimbali, sio tu ya mapadri, hata miito ya kifamilia, ili tuweze kupata mapadri wema, watakatifu na wacha Mungu.
Ndio.
Fadhila za Kikristo zinarithishwa. Kumbe kutoka katika familia imara tunaweza kupata pia mapadri imara na watawa thabiti na familia imara ambazo zitaendeleza kutangaza na kushuhudia matendo ya Mungu katika maisha yao.
Nikushukuru sana Padri, na nisiwe mnyimi wa fadhila. Neno moja ambalo ungetamani kutushirikisha, tumezungumza mengi, lakini kuna lile ambalo ungesema hili ninatamani kuzungumza na taifa la Mungu. Karibu sana baba.
Katika maisha yangu ya wito na maisha kama safari, jambo moja ambalo nimejifunza ni kuwekeza kwa watu. Tujitahidi kuwekeza kwa watu na wala si kwa vitu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Nikushukuru sana Padre Richard Mjigwa, nikutakie wakati ulio mwema, nikutakie utume mwema, lakini pia nikutakie safari njema.
Amin.
Asante sana. Na mpendo wa mtazamaji wa channel yetu ya YouTube ya Radio Maria Tanzania, pia unafuatilia mitandao yetu ya kijamii kupitia Radio Maria Tanzania. Tulikuwa na wasaa mzuri siku hii ya leo kwa namna pekee tukiwa na mwanashangwela huyu mjubilei Padre Richard Mjigwa kutoka idhaa ya Kiswahili ya Radio Vatican. Ametushirikisha mambo mengi juu ya safari yake ya wito huu wa upadre ambao alipata kuuitikia. Ni matumaini yangu kwamba sehemu hii fupi kabisa ambayo tumekusogezea hapo ulipo umekuwa saa mzuri kwako kupata kujifunza, kupata kuchota mambo mengi, kuchota madini kutoka kwa padri huyu misionari wa shirika la damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwa namna ambavyo yeye alipata kuitikia wito huu ambao ameendelea kuuishi hadi hii leo. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha yake, miaka 60 ya kuzaliwa, lakini pia tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya miaka 25 ya daraja takatifu ya upadre. Huu ni mwanzo wa kipindi hiki cha Safari ya Wito. Tunakukaribisha tena, tutakuwa na mfululizo wa vipindi kadhaa wa Safari ya Wito. Tunagusia katika nyanja tofauti tofauti kama ambavyo padre amegusia, si tu katika wito wa upadre, lakini pia katika wito wa familia, kwani huko ndipo ambapo inatoka mito mingine mingi. Hivyo leo tumepata kuzungumza na Padre Richard Mjigwa, na kesho ama wasaa mwingine tutakuwa na mtu mwingine ambapo tutakukaribisha pia upate kusafiri nasi. Usisite kutembelea katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii kupitia jina la Radio Maria Tanzania kuhakikisha haupitwi na habari mbalimbali za kikanisa ambazo tunakusogezea hapo lipo, ama tunakusogezea kupitia kifaa chako ambacho unatumia kuperuzi katika mitandao hii ya kijamii. Mimi ni Fred William, mtumishi mdogo ni Sistahili, kwa niaba ya timu nzima ya matangazo ambayo imehakikisha muonekano huu na sauti hii na kufikia papo ulipo. Nimshukuru sana ndugu yangu Eric Pasco Jr., lakini asante Rafael Mushi, bila kumsahau Rosemary Kimario ambao wamehakikisha basi mazungumzo haya tumekusogezea hapo ulipo, na yote kwa yote ni katika kuhakikisha tunaendelea kujifunza, tunaendelea kuchota neema na baraka kupitia watu wa Mungu ambao tumepatiwa zawadi. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Tunasema asante kwa kuipenda, kuichagua, kuisikiliza, kuiombea na hata kuhakikisha uinjilishaji unazidi kusonga mbele kupitia chombo hiki Radio Maria Tanzania, iliyo sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Dio vi Benedica. Asante na Mungu akubariki.
E Mungu, naitika wito wako, umenijua mimi hata kabla sijaumbwa, kabla sijazaliwa mimi, wewe ulinitakasa.